Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Kanisa tarehe 19 Machi 2023 anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yosefu, mtu wa haki, mume wake Bikira Maria na baba mlishi wa mtoto Yesu aliyezaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mtakatifu Yosefu akamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao, na kutambuliwa kisheria kuwa ni mwana wa ukoo wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, baba wa imani. Mtakatifu Yosefu aliteuliwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni mlinzi mwaminifu wa nyumba ya Mungu kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu, sanjali na kukubali kupokea mpango wa Mungu katika maisha yake kama alivyoambiwa na malaika wakati akiwa usingizini. Akamchukua Bikira Maria kama mchumba wake. Katika hali ya hatari alimchukua mtoto na mama yake Bikira Maria, wakakimbilia nchini Misri na kukaa huko hata alipofariki Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ni katika maadhimisho ya sikukuu ya Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira Maria tarehe 19 Machi mwaka 2013, Baba Mtakatifu Francisko aliposimikwa rasmi kuwa halifa wa Mtakatifu Petro wa 266 kwa kuchagua jina la Mtakatifu Francisko wa Asisi. Vipaumbele vyake tangu wakati huo ni maskini, amani na utunzaji bora wa mazingira, na sasa ni udugu wa kibinadamu unaofumbatwa katika diplomasia ya huruma na upendo wa Mungu usiokuwa na mipaka kwa waja wake, sanjari na ujenzi wa kanisa la Kisinodi. Maskini na wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii ni amana na utajiri wa kanisa. Wao ndio walengwa wakuu wa habari njema ya wokovu. Hawa ni maskini wa hali na mali wanaotumbukizwa katika biashara ya binadamu na viungo vyake, wanaodhalilishwa na kunyanyaswa utu na heshima pamoja na haki zao msingi kama watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hawa pia ni wakimbizi, wahamiaji na watu wanaotafuta hifadhi ya kisiasa. Ni katika maadhimisho ya kumbukizi ya miaka 10 tangu Baba Mtakatifu Francisko achaguliwe na kuanza kuliongoza rasmi Kanisa Katoliki, Rais Sergio Mattarella wa Italia kwa niaba yake mwenyewe na watu wa Mungu nchini Italia amemwandikia Baba Mtakatifu Francisko ujumbe wa matashi mema sanjari na kumshukuru kwa kutumia vema mamlaka matakatifu ya ufundishaji katika kanisa, yaani magisterium, kwa ajili ya huduma kwa kanisa na ulimwengu katika ujumla wake, ili kukuza na kudumisha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Rais Sergio Mattarella anampongeza Baba Mtakatifu kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa utu, heshima na haki msingi za binadamu na kuendelea kukazia haki na wajibu kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, sanjari na kuendelea kukuza ari na mwamko wa ushirikiano na mafungamano ya kimataifa. Rais Sergio anampongeza Baba Mtakatifu kwa waraka wake wa kitume Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii uliozinduliwa mwaka 2020 kwa kugusia kuhusu magonjwa ya jamii na changamoto zake katika ulimwengu mambo leo. Msamaria mwema anawekwa mbele ya ulimwengu kama ni mfano bora wa kuigwa katika kutangaza na kushuhudia Injili ya upendo kwa maskini. Baba Mtakatifu anakazia maisha ya kiroho, mshikamano wa kidugu, utu, heshima na haki msingi za binadamu. Changamoto ya wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji duniani, utawala bora, ushirikiano na mshikamano katika kukabiliana na changamoto mamboleo, kwamba ni mambo yanayopaswa kupewa kipaumbele cha pekee. Baba Mtakatifu anajikita kwenye siasa safi kwa ajili ya huduma kwa jamii, maendeleo, ustawi na mafao ya wengi, utu, haki msingi za binadamu na umuhimu wa kufanya mageuzi makubwa kwenye Umoja wa Mataifa ili kweli uweze kuwa ni kielelezo cha familia ya kimataifa.
Heri wenye kuleta amani, kwa maana wataitwa wana wa Mungu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, watu wa Mungu hawana budi kujikita zaidi katika mchakato wa majadiliano wa urafiki ili kujenga sanaa ya watu kukutana. Baba Mtakatifu anapembua kuhusu makutano yaliyopyaishwa ili kujenga misingi ya haki na amani, msamaha kwa kuondokana na dhana vita vya haki na halali ambayo kwa sasa imepitwa na wakati, kama ilivyo pia kwa adhabu ya kifo, kwani inakwenda kinyume cha haki msingi za binadamu, utakatifu na zawadi ya maisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu anapinga kwa nguvu zote utamaduni wa kifo. Dini na udugu wa kibinadamu ni chanda na pete. Hapa mkazo ni umuhimu wa dini kulinda na kudumisha misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu, na kwamba Kanisa litaendelea kujizatiti katika mchakato wa maendeleo fungamani ya binadamu kwa kuzingatia kanuni msingi za kiinjili.
Msifuni Bwana Mungu wetu aliyeziumba mbingu, nchi na vitu vyote vilivyomo. Atukuzwe Mungu wetu wa mbinguni, asifiwe Mungu wetu wa mbinguni, ameumba wanyama, Mungu wetu wa mbinguni, akaumba wadudu, Mungu wetu wa mbinguni, hakuna wa kufanana na Mungu wetu wa mbinguni, atukuzwe Mungu wetu milele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, utunzaji bora wa mazingira ni changamoto inayojikita katika misingi ya haki, kwa sababu mazingira ni sehemu muhimu sana ya vinasaba vya maisha ya mwanadamu. Waraka wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, umegawanyika katika sura kuu sita: mambo yanayoendelea kujiri katika mazingira, Injili ya kazi ya uumbaji na amani duniani, vyanzo vya mgogoro wa ikolojia na jinsi vinavyohusiana na watu, ikolojia ya mazingira, uchumi na jamii, njia za kupanga na kutenda, na mwishoni ni kuhusu umuhimu wa elimu ya ikolojia inayojikita katika uongofu wa ndani, furaha na amani, sakramenti za kanisa pamoja na sala. Waraka huu una mwelekeo wa umoja na mshikamano ambao unadhihirishwa na mchango uliotolewa na mabaraza ya maaskofu Katoliki kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Baba Mtakatifu anaonyesha kufuata nyayo za Mtakatifu Francisko wa Asisi kwa kuimba utenzi wa shukurani kwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, kwa kukazia umuhimu wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, kama sehemu ya mchakato wa utekelezaji wa haki, kwani uharibifu wa mazingira unalinganishwa na umaskini, unahimiza jamii pamoja na kuendelea kutunza furaha, amani na utulivu wa ndani, mambo ambayo ni sawa na chanda na pete na kamwe hayawezi kutenganishwa. Baba Mtakatifu katika waraka huu anapembua kwa kina na mapana jinsi ambavyo uharibifu wa mazingira unavyohitaji kujikita katika uongofu wa kiikolojia kwa kuwa na mageuzi makubwa katika maisha ili kweli mwanadamu aweze kuwajibika katika utunzaji wa nyumba ya wote. Hii ni dhamana ya kijamii inayopania pia kung'oa umaskini kwa kuwajali maskini pamoja na kuhakikisha kwamba rasilimali ya dunia inatumika sawa kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Rais Sergio Mattarella wa Italia anakaza kusema kwamba mamlaka fundishi ya kanisa yaani magisterium kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisko yataendelea kuwa ni nguzo msingi na rejea kwa serikali, jumuiya ya kimataifa, mashirika ya kitaifa na kimataifa, kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema. Anamshukuru Baba Mtakatifu kwa utume wake kwa watu wa Mungu nchini Italia, pamoja na kuendelea kuwajengea matumaini kwa leo na kesho iliyo bora zaidi, kwa kuwaimarisha katika maisha na utume wao kwa njia ya hija na shughuli mbalimbali za kichungaji katika sehemu mbalimbali za Italia. Rais Sergio Mattarella anamshukuru na kumpongeza Baba Mtakatifu Francisko na hatimaye anamtakia heri, baraka na mafanikio mema katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea kumbukizi ya miaka 10 tangu Baba Mtakatifu Francisko alipochaguliwa na hatimaye kusimikwa rasmi kuwa halifa wa Mtakatifu Petro wa 266 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.